Hapa Yanga amejua hajaijua. Kwa hapa sasa Yanga amejua hajaijua. Maana nilisikia kwamba eti Yanga hawaijui. Kwa sababu nakumbuka mwaka majuzi Simbilisi Simba alikula tumane na mabwana hawa. Kwa siku ya leo nimekuja kuwalipia zile dhambi. Zile dhambi walizopigwa chuma nne. Kwa hiyo mimi nimekuja kulipa dhambi zao. Sasa Kaizer Chiefs walikuwa wanasema kwamba eti Yanga hawaijui. Sasa mpaka hapa sasa Yanga ashaijua. Na hapo ndio tujagombea kitu ujue. Je, tungegombea kitu? Maana leo ilikuwa kama kushereheshana, kutambulisha majeshi ya kwenda kugombea, kwenda kupambania nembo ya Yanga na kuchukua kombe tena kwa mara tatu mfululizo na kwenda kubeba ndoo ya kafu na kwenda kubeba ndoo ya shirikisho kutolewa kwa kanuni, kwa sheria za kanuni. Sasa tunarudishia jibu. Hii ndiyo Yanga. Kwa hiyo tunaambia, sikiliza wimbo unavyoimba hapa. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa wale wapendwa. Unakumbuka ni nini hapo? Unajua kwa nini nimeimba wimbo huo? Tarehe 9 nina mechi ambayo ya kwenda kulangua juisi za Azam. Kwa hiyo hizi salamu sasa waseme wao wenyewe. Zile za mkora tukazichukua jumla au tuchukue moja moja. Baada ya hapo naomba mechi baina ya wale Singida dhidi ya watoto wa Mudi, naomba kwa hali na uvudi na uvumba na mali Singida naomba jitoe. Niende nikakutane kwenye fainali hii dhidi Yanga dhidi ya watoto wa uzabisi wale. Wale nani wale? Wale nani wale? Wale watoto wa Mudi wale. Nataka nikakutane na wale, sio naenda kuwatwanga, wale nakwenda kuwawamba safari.
Mzee Utopolo unatamba unatuma salamu kwa mwili mmoja kweli?
Nimekwambia mechi hii mimi nilikuwa sigombei kitu chochote. Sisi tunaelewana. Leo nilikuja kutambulisha majeshi mapya. Sio walikuwa wanasema Yanga inachukua ubingwa inashinda kwa sababu ya nani? Ya Fiston Kalala Mayele aka Benzema ya Kongo. Leo alikuwepo Fiston Kalala Mayele. Kitu cha msonda hiko ndio kimewatambulisha Kaizer Chiefs kwamba hii ndio Yanga. Hii ndio timu ya wananchi. Hii ndio timu ya kimataifa. Kwa hiyo sasa tunakaa kama siku kama wiki mbili. Naomba tukutane Mkwakwani Tanga. Wazungu kuna wazungu walishasema not quit not surrender, naomba tusikimbiane Tanga kule. Wazungu wanasema hapa not quit not surrender, naomba tusikimbiane Tanga kule. Nimekwambia Simbilisi na kwenda kumuuliza zile chuma mbili alizonipiga hapa, alinifunga kwa kikosi chake au kwa magoli ya Kinyumba? Yaani wewe nina naye nasikia Limbamba limezurura Danga huko limepigwa chuma 17. Sasa naomba kwenye mechi ya fainali nenda napiga kwenye Uturuki, kwenda Uturuki. Ndugu zangu,
Kibu anafanya mazoezi Uturuki.
Alafu mimi sijawahi kuona mchezaji ana jina jepesi kama Mgogo, mtu anaitwa Dennis. Kuondoka na kijiji kwa Mbappe. Sasa ni bingwa. Lakini Mbappe zake zimekuwa na mchangamka na sikiliza. Kama Simba nani amerudi. Na sisi tunasema kwamba kama karudi ndio tukutane Tanga. Tunakwambia maneno kidogo vitendo. Azamu. Tarehe 9 nikamuonyesha.
Kaza kwenda ama kwenda kufunga magoli. Ndio tu. Bwana nini? Sio upala, sema upaa. Hey, sasa tumetoa upaa, upaa. Huyu jamaa ukimwangalia jamaa, huyu jamaa huyu kocha huyu. Yes, Arsenal Wenger mtupu. Hey, Ashkudu, Sikudu, yule jamaa nimesema yule jamaa kwa dakika 90. Hata zile faulo za kupiga zile. Bwana. Inaonekana kabisa tuja panga amekitwa na akili na kibonga na kaka. Unajua achilia gani hiyo? Sasa tukutane finali kwa kwani Tanga kama ni nyingine. Alafu nikikutana na Azamu na hapa vitu vyao. Napiga, nikikutana na wale watoto wa Simbilisi nabomoa tu. Napiga, nasema kama